Nilikwambia na nilikupa taarifa kuhusiana na draw ama ratiba ya michuano ya Azam Federation Cup, tunaifahamu kama FA Cup hivyo kwa umaarufu ama kwa jina maarufu, na nilikwambia kwamba leo ndo siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa ajili ya kuweza kufahamu kwamba ni nani ambaye atakutana na nani, yupi ataenda wapi kwenye ratiba hiyo. Sasa tayari rasmi ninayo na imenifikia kwa muda kidogo ilinifikia, lakini nimeona sasa huu ni wakati pia wa kuweza kukufahamisha ili uweze kufahamu. Miongoni mwa timu ambazo zinashiriki kwenye michuano hiyo ni pamoja na klabu ya soka ya Young Africans, na izungumzia timu ya wananchi ambayo itashiriki kwenye michuano hiyo, na mwaka jana pia ilikuwa kidogo sana iwe bingwa kwenye michuano hiyo. Vipi mwaka huu itakuwaje na wanaanza kutana kina nani? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge nao pia wewe kwa ku subscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine pia yeyote wa karibu, kwa pamoja pia tukaweza kufahamu ama wote wakafahamu undani wa taarifa hizi. Draw ya Azam Federation Cup ambayo ilichezeshwa mapema leo kwa raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo inashirikisha jumla ya timu 64 zikiwemo timu 20 za ligi kuu, lakini pia timu 24 za ligi daraja la kwanza na timu 20 kutoka katika madaraja ya chini ambayo ilichezeshwa leo na ilikuwa moja kwa moja kupitia Azam TV, ama tukio zima lilikuwa likirushwa moja kwa moja na Azam Sports 2, na lakini pia walikuwepo live ama walikuwepo moja kwa moja kwenye mitandao yao mingine pia ya kijamii. Sasa draw hiyo ambayo pia ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kuweza kufahamu ni nani atakutana na nani, lakini pia ni miongoni mwa mashindano ambayo timu ama vilabu vikubwa vya hapa nyumbani, ukitaja Young Africans, lakini ukitaja Simba Sports Club, Azam FC wenyewe, lakini pia KMC. Nimezitaja hizo kwa sababu ndo timu ambazo zilikuwa zikiiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ya kwamba Azam pamoja na KMC walikuwa wakicheza kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa bahati ambayo haikuwa nzuri waliweza kutolewa kwenye mashindano hayo na kushindwa kuweza kufuzu kwenda hatua ambayo ingefuata. Young Africans pamoja na Simba Sports Club zenyewe zilikuwa zikishiriki kwenye CAF Champions League, na Young Africans ilifanikiwa kuweza kusogea kidogo mbele, lakini ikaja ikaangukia kwenye kombe la shirikisho na baadaye ilikuja tena na yenyewe ikatolewa kwenye michuano hiyo. Simba Sports Club ndo waliondolewa asubuhi kabisa kwenye michuano hiyo ya kimataifa, naizungumzia kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo hata nafasi ya kwenda kwenye kombe la shirikisho waliikosa. Kwa hiyo ndo michuano ambayo timu hizi nne ambazo nimezitaja zilipata nafasi kwa msimu huu kuweza kushiriki na zote zimeondolewa. Kwa hiyo hatuna timu yote ambayo inatuwakilisha kwenye michuano hiyo ya nje ama michuano ya kimataifa. Sasa kilichobaki ni kuweza kutazama ama kupambana kwenye michuano ya ndani ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia ikiwemo hii michuano ya Azam Federation Cup ama FA kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiita hivyo. Na nguvu sasa inabakia kuwa huko ama nguvu kubwa wameielekeza huko kwa maana ya timu zote hizo ambazo nimeweza kuzitaja. Bingwa mtetezi ni kukumbushe kwamba ni Azam FC ndiye ambaye alichukua ubingwa wa kombe hilo kwa msimu uliomalizika, anazungumzia 18-19. Sasa hii ni msimu wa 2019 2020. Draw ambayo nimekwambia ilishirikisha ama inashirikisha jumla ya timu 64 na timu 20 zinatoka katika ligi kuu, timu 24 kutoka katika ligi daraja la kwanza na timu 20 ambazo zilizofuzu kutoka madaraja ya chini. Mabingwa watetezi Azam Football Club watakutana na African Lyon, wakati Simba Sports Club Wenyewe watawakaribisha vijana kutokea Arusha pale, zungumzia Arusha FC, na Young Africans mabingwa wa kihistoria wenyewe watakuwa wenyeji wa Iringa United, kwa maana ya kwamba ukitazama hapa vilabu hivi vyote kuanzia Young Africans wataanza kwa kucheza nyumbani, kwa maana kwamba Iringa United watawafuata Young Africans, na unafahamu ukifungwa hapa taarifa yako inakuwa imeishia hapo ama unaishia hapo. Lakini pia Simba Sports Club pia itakuwa mwenyeji kwenye mchezo wao ambao watawakaribisha Arusha FC, lakini pia Azam watawakaribisha African Lyon kwenye michezo hiyo ambayo wataicheza. Na ratiba kama ambavyo nimepenyezewa hapa ni kwamba kwa mechi hizi ambazo zitapigwa kati ya tarehe 22 na tarehe 28 mwezi Disemba mwaka huu, kwa mujibu wa draw hiyo ambayo ilifanyika moja kwa moja kupitia Azam Sports, mechi 32 za raundi ya tatu ziko kama ifuatavyo. Wacha nikufanyie mpango hapa kuweza kufahamu raundi ya mechi 30, mechi 32 za raundi ya tatu itakavyokuwa. Mechi ama mchezo wa kwanza utakuwa ni Migombani dhidi ya Mbeya City, halafu kuna kuwepo na mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Top Boys, lakini Mwadui Football Club wenyewe watakutana na Mkamba Rangers, huku Tukuyu Stars dhidi ya Singida United, Mbuni Football Club dhidi ya vijana wa Kinondoni, nazungumzia KMC, huku vijana wa Alliance wenyewe watakabiliana vyema na Transit Camp. Ndanda wanakuchele kutokea pale mkoani Mtwara watacheza dhidi ya Cosmo Politan, huku Milambo Football Club wenyewe watawakaribisha Ruvu Shooting, mafande hawa, lakini pia Mbao Football Club watacheza dhidi ya Stand United, huku Nyamongo dhidi ya Biashara United ya pale mkoani Mara, Mawenzi Market dhidi ya Mtwivila, Mpwapwa United dhidi ya Kitasoya, Talinega Football Club wenyewe watacheza dhidi ya Friends United, Ihefu dhidi ya Kasulu Red Star, lakini Toto Africans watacheza dhidi ya Gipco, huku Mighty Element itacheza dhidi ya Mashujaa Football Club, Jeshi Warrior dhidi ya Dodoma Football Club, Majimaji ya pale Songea dhidi ya Pamba Football Sports Club ya jijini Mwanza, huku Panama watacheza dhidi ya Area C, Gwambina watakuwa dhidi ya Mbeya Kwanza, alafu Pan African watacheza dhidi ya Geita Gold Mine. Njombe Mji watakutana na Sahare All Stars. Lipuli Football Club kutokea pale mkoani Iringa itacheza dhidi ya Dar City, Kagera Sukari dhidi ya Rufiji United, Tanzania Prisons dhidi ya Mlale FC, huku Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Rhino Rangers. Simba Sports Club dhidi ya Arusha Football Club, Young Africans dhidi ya Iringa United, Coastal Union ya Tanga yenyewe itacheza dhidi ya African Sports, huku Namungo Football Club dhidi ya Green Warriors ambao watakutana nao, huku JKT Tanzania dhidi ya Boma, Azam dhidi ya African Lyon. Kwa hiyo ndivyo ambavyo itakuwa ama mambo yatakuwa hivyo kwa michezo hiyo ya mechi 32 ya raundi ya tatu iko hivyo ama ndivyo ambavyo itakuwa. Tutarajie nini ama je, ni nani unadhani ana kazi ama kazi itakuwa wapi zaidi kwenye hiyo listi ama kwenye michezo ambayo nimeweza kukutajia? Nikukumbushe kwamba ligi sasa hivi imesimama kidogo kwa ajili ya kuweza kupisha michuano ya CECAFA Challenge ambayo itaanza kutimua vumbi tarehe 7 ya mwezi huu wa 12, na mwaka huu ama msimu huu inafanyika pale nchini Uganda. Kwa hiyo ligi iko kwenye mapumziko na challenge inatarajia pia kuweza kumalizika kabla ya mwaka huo hujamalizika, kwa maana kwamba kabla ya mwezi wa 12 kuweza kumalizika. Na sasa hapo hapo pia kuna Azam Federation Cup, lakini pia kuna baadhi ya timu ambazo bado zina viporo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ikiwemo klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo tutaona pia ama watafahamu hapa hapa, nitakuletea namna gani mambo ambavyo yatakuwa yamekwenda. Nikuachie sasa wakati pia Uweze kuniandikia maoni yako ni yapi kuelekea kwenye michuano hii mingine ambayo timu hizi zinashiriki, Young Africans, Simba Sports Club, Azam Football Club, ambazo zote hizi zilikuwa zikishiriki kwenye michuano ya kimataifa lakini hazina tena nafasi huko, na kilichobaki ni karata kuweza kuzichanga vyema kwenye michuano ya ndani sasa, ili tuweze kuona kwamba ni nani ataibuka mbabe kwa msimu huu wa 2019 2020. Kwa maoni yako mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi, yaandike kama ambavyo wamefanya watu wengi kupitia hapa Voice Kitaa TV, akiwemo Besti Saidi, lakini pia Edgar Ndoleki, lakini pia bila kumsahau Recho pamoja na Adili Tadei na wengine wengi ambao wanaendelea kuiandika maoni yao. Yaandike alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umekiandika. Nani kuwa bingwa kwa msimu huu?